Lazima nije mama mtu, ondoa shaka.
Poa, nitafurahi sana kukuona.
Poa, usiku mwema.
Nawe pia baby.
Ama kweli wewe ni sikio la kufa.
Blista, umeanza.
Sio nimeanza, huo ndo ukweli.
Bana we niache. Mbona mi sikuingilii na hicho kiago chako?
Kwa hiyo sasa tunaenda wapi? Maana mlango mkubwa umefungwa.
Tuanze tu huko basi.
We, huku si analala mima jamani.
Sasa unaogopa nini wakati mtu mwenye chizi ana akili vizuri?
Hapana, humu ndani hatari bwana. Ni bora tuende hata garden tu.
Basi poa. Tuanze tu faster basi. Sasa mwenzako mizigo imenipanda.
Ah, sasa wife, mimi natoka mara moja.
Sawa, safari njema.
Thank you. Bye.
Vipi, mbona bado upo?
Sasa naondokaje wakati milango yote imefunga?
Kwani mwenzangu asubuhi asubuhi yote hii unawahi wapi hata chai hujanywa?
Masuala ya kazi, mke wangu.
Kazi ipi na chuo kimefungwa? Sina kuuliza wewe Duma.
Amna. Kuna mtu nakuwa naye muhimu sana leo.
Basi sawa. Leo hatoki mtu humo ndani.
Lakini mke wangu, maisha gani siku hizi ya kufungiana kama kuku? Ndio nini sasa?
Nilikupa sana uhuru, ukawa unautumia vibaya.
Sasa itakuwaje kuhusu huyu mtu anayesubiria?
Mwambie aje hapa nyumbani.
Lakini mke wangu.
We, mimi ndio nishamaliza hivyo.
Dadi, ndio unatoka?
Ndio, lakini leo nitakuwa na siku ndefu kidogo.
Okay.
Ila kuna kitu bado kinanichanganya akili yangu.
Kitu gani iko dadi?
Ni kuhusu mazingira ile simu niliyochukua kutoka kwa yule jambazi. Yaani inawezekana vipi? Simu ilikuwa humu humu ndani na ilikuwa na vitu. Ghafla inakutwa empty.
Wewe una uhakika gani kama hiyo simu ilikuwa ina vitu? Unafikiri hao majambazi ni wajinga waache simu na taarifa zao?
Hiki kitu bado kinanichanganya kiukweli.
Hebu achana na hayo mambo, yatakuvuruga akili. Cha kushukuru Raji alirudi nyumbani mzima.
Hapana. Hili haliwezi kupita hivi hivi. Lazima nijue huu mchezo umechezwaje. Wacha niwahi zangu.
Haya sawa, kazi njema, nakupenda dadi.
Nakupenda pia.
Yaani ila huyu Duma ni Mswahili sana. Kufika afiki, simu apokei. Maana nilikuwa nataka leo aje ili anipatie hata hela, maana sielewi.
Lakini si umesema yupo njiani? Pengine itakuwa foleni ndio inayomchelewesha. Wewe msubirie.
Sawa, foleni ndo asipokee hata simu.
Hawezi jua. Hebu kuwa na subira shoga yangu.
Bana, mimi ananikera, yaani kanikasirisha hatari.
Vijana, umemwelewa kweli mzee wako?
Kuhusu nini?
Kuhusu mchezo ambao alikuwa anacheza na aiti wake uchwara.
Hivi unajua mimi bado sijakuelewa.
Wewe ni tatizo lako una kichwa kigumu. Uwezi hata kusoma kodi mwanangu. Usiwaze sana. Ndio maana mimi nilikwambia mzee lazima atakuwa amehusika kwenye tukio la kukuteka wewe. Ila jana amechezesha mchezo ili tuone kwamba hajahusika. Sasa wewe haya umeshapigwa kalagabao.
Chike, tutakuja kufuma ujue.
Sikiliza kwanza basi.
Unasemaje?
Nisaidie namba ya Saduma basi.
Hivi wewe hauna?
Sasa mimi namba madevu ya nini?
Kwani unaitaka ya nini?
Siku hizi nshongo matokeo. Nataka nichezeshe. Si unajua mimi nasabu kibao. Sije nika disco.
Shika hii hapo.
Ina maana ni kweli inawezekana huu mchezo wa mimi kutekwa mzee anaweza akawa anahusika? Lakini mbona mzee afanani na hili la kuniteka mimi? Haya sawa, tuseme kweli yeye ndo muhusika kama Chike anavyosema. Je, ananufaika na nini? Lakini mbona mzee ananionyesha na upendo mkubwa sana na sijai kuona hata chembe ya dalili za chuki dhidi yangu. Hebu ngoja nilifanyie kazi mimi mwenyewe, nitajua tu ukweli.
Ah, baby. Naomba niende washroom mara moja. Kweli vile mwenzio nimebanwa. Yaani umenishika kweli kweli.
Sawa, nyanyuka tu nikupeleke.
Mama peleka na chooni, yameanza lini tena mke wangu?
Ndiyo, kwani ubaya uko wapi?
Ah. Haya mapenzi mbona mapya sana mke wangu.
Usishangae, ndio nimeamua sasa hivi tuishi hivi, maana tumepuyanga sana, inatosha sasa. Aya, amka twende, au mkojo ushakata?
Hapana.
Twende basi.
Mambo baby.
Poa tu baby. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, ile hali tangu ulivyoondoka sijasikia kuumwa na kichwa tena. Unajua nini yangu? Yaani wewe ni sawa na ile oksijeni ninayoivuta. Nikikosa hata kwa sekunde kadhaa tu, lazima nianze kutapatapa kuitafuta, na nikikosa kabisa maisha yangu yanajikuta tamati.
Kweli baby.
Niamini babe, yaani mimi bila wewe sitoboi mwenzio. Agu baba wangu, unanipenda kweli?
Mama, kumbe umesharudi?
Ndiyo mwanangu.
Niko hapo tunacheza chezea simu kidogo.
Sawa.
Simu yako inaita. Au huioni? Pokea simu, unaogopa nini?
Hello sir.
Ndio, niambie.
Mwanafunzi wako hapa. Samahani, nilikuwa na jambo langu nataka unisaidie, lakini inabidi tuonane ili tuyajenge vizuri.
Muda huu au?
Hata muda huu ni shida, na wewe tu ratiba zako zimekaa.
Sawa.
Ngoja basi. Nakurudia sasa hivi kwa ajili ya kukupa location.
Sasa.
Sasa wife, simu nyingine nimepigiwa ya kazi.
Kwa hiyo umepangana na mwenzako ili akutoe humu ndani kijanja, si ndio?
Sasa mimi nimpanga saa ngapi huyo mtu? Na muda wote nimekaa nawe hapa mke wangu.
Msimamo ni ule ule, hakuna kutoka humu ndani.
Ila unajua mke wangu anitendea haki kabisa.
Cha kusaidia, pigie huyo mtu wako aje hapa, mfanye mazungumzo yenu. Kwani tatizo liko wapi?
Sawa. Wewe ndio umeamua hivyo. Kwani mpigiaje tu? Lakini mara nyingi sipendi wanafunzi wangu hapa juu nyumbani kwangu.
Bwana wewe, kwani humu ndani tunauza bangi? Au unaogopa nisije nikaujua uchafu wako?
Umeshaanza. Sawa. Acha nimpigie.
Raji, vipi mgonjwa amekula vizuri?
Ya, amekula. Ila amebakisha kidogo tu kwa nimemwacha nipitiwe na usingizi amelala.
Vizuri. Na anaendeleaje lakini?
Sio mbaya japokuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hakumbuki chochote kile. Kwake ni kila kitu ni kipya.
Atakuwa sawa tu, usijali.
Ya, hata mimi pia naamini hivyo.
Ila Raji, nimeamini unampenda sana Mima. Maana sio kwa kujitoa huko.
Hamna bwana, ila kawaida tu mbona.
Hapana, si kawaida. Sio kila mwanaume anaweza kufanya unachokifanya. Yaani inamaanisha wewe ni tamanio la kila mwanamke anayejitambua.
Asante. Nikutakie mchana mwema.
Hivi unajua nimekaa hapa nimekumbuka nini?
Umekumbuka nini shoga yangu?
Nimejikuta namkumbuka tu Mima na ile hali tuliomwona nayo kule. Maskini, sijui atakuwa wapi muda huu.
Wewe naye umeshindwa kufikiria vitu vya maana. Sasa atakuwa anapigwa na jua la daa huko majalalani.
Ila maisha haya ama kweli hujafa hujaumbika. Mima alivyokuwa mzuri vile chuo, alafu eti sasa hivi yupo kwenye ile hali.
We naye mwache anyoshwe na maisha. Tena na vile sikapendi. Si unakumbuka siku zake alivyonisukuma mpaka nikadondoka?
Ila na wewe ulimchokoza mwenyewe.
Mimi nilimchokoza wapi wakati yeye ndo alianza kunikimbiza?
Jamani Chulu, wewe si ndio ulimfuata na ukaanza kumnyaje kwa sababu ya mawivu yako kisalaji?
Mimi nimonee wivu cheese. Kwanza hata huyo Raji mwenyewe simtaki.
Haya bana, kama humtaki tena Raji.
Ndio hivyo.
Niko. Kwa hiyo Raji ndoto ya kila mwanamke hata unatamani kuwa na Raji, si ndio?
Umeshaanza Chiki?
Nimeanza ni wakati nimekusikia unamwagia sifa nyingi.
Hapana. Tatizo lako wewe umeitafsiri kauli yangu vibaya.
Basi poa. Nenda kwa Raji wako basi.
Umeona sasa ulivyo mwongo. Huyu mtu wako afiki tu mpaka sasa hivi.
Sasa mimi nitajuaje? Yeye ameniambia anakuja. Na umeshuhudia kabisa location nimemtumia. So mimi na makosa gani?
Mimi nawajua nyie, hamna lolote. Ndio vile tu mpango wenu umefeli.
Mimi sijui unayoongea hayo. Yeye amesema anakuja. Asipokuja ni makosa yake, sio makosa yangu mimi. Karibu, ingia.
Yes, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unaweza kupata GB 15. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na line ya Halotel.
Kikubwa zaidi ni kwamba ukilipia hicho kifurushi chako kitadumu ndani ya muda wa miezi 8. Kinachotakiwa ni rahisi tu, unalipia anakuunga bando. Huyu jamaa ni mwaminifu mno. Chris Bando bwana, yeye ana namba 4, ila mimi nakutajia 2, alafu 2 zingine zipo kwenye skrini yako. 0717 048 048 au 0615 754303. Hakikisha tu jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga. Ciao.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali yako kuna ugumu, utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu, utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza.